Karibu Tuzo Online.
Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mama yangu Daktari Balozi, bado nachanganya kati ya balozi na daktari, ipi inatakiwa itangulie? Pindi Hazara Chana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu yangu Saidi Yakubu, waheshimiwa viongozi, ndugu zangu sana waandishi wa habari, karibuni sana. Mi kazi yangu ni ndogo tu, Mheshimiwa Waziri, ni kukaribisha, na waandishi hawa ni watu wa michezo kweli kweli. Yaani mimi binafsi sura nyingi nimekuwa nikiziona miaka nenda miaka rudi kwenye masuala ya michezo. Wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na masuala haya, na nafikiri kama ambavyo Watanzania wengi wanataka kuona ni maelekezo na mwelekeo wa serikali kuhusiana na jambo ambalo tumewaitia ndugu waandishi hapa. Kwa mimi nisipoteze muda, nikukaribishe. Najua yote ambayo pengine ningetaka kuyasema wewe yanatakiwa kuwa kwenye statement yako, unatakiwa wewe ndio uyawasilishe kwa taifa hili. Kwa hiyo nikukaribishe, najua habari ni njema sana na watu wa michezo wewe watatoka wanacheka. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha asubuhi ya leo kukutana hapa sote tukiwa wazima, lakini vile vile kwa heshima na taadhima niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuithaminisha tasnia hii ya michezo kwa kuipa kipaumbele katika kipindi hiki cha uongozi wake. Wakati tunaadhimisha miaka miwili ya utawala wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia sekta hii ya michezo mambo yanakwenda vizuri sana. Juzi na jana timu zetu kubwa mbili zimecheza katika uwanja wetu wa kimataifa wa Benjamin Mkapa, na mmeshuhudia magoli yanavyoingia vizuri sana. Kwa kweli tuwapongeze sana sana timu zetu za Simba na Yanga. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais kwa upande wake sekta ya michezo ametoa pesa za kutosha kabisa, takriban milioni 35, na jana pia pesa zilizopungua milioni 10. Hii ni ushahidi tosha kwamba Mheshimiwa Rais ameipa umuhimu sekta hii ya michezo. Kwa hiyo Rais amefanya upande wake, imebaki sisi Watanzania, wananchi, vijana, tujiunge katika michezo, tujitokeze katika michezo, tuonyeshe kwamba uwezo tunao, lakini pia tuendelee kuitangaza nchi yetu katika level ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, asubuhi ya leo lengo la kukutana hapa kwanza ni kutangazia umma kwamba timu yetu ya Taifa Stars sasa inakwenda kucheza kule nchini Misri. Kama mnavyofahamu, timu yetu hii muhimu iko nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kuwania kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON, African Cup of Nations. Kwa hiyo timu yetu tayari imeshaondoka, iko pale Misri. Hii ni timu yetu ya taifa na inakwenda kucheza dhidi ya Uganda, tunaita The Cranes, Uganda Cranes. Mchezo wa awali utachezwa tarehe 24 Machi katika mji wa Alexandria, na mchezo wa marudiano kama kawaida lazima waje wachezee nyumbani katika uwanja wetu huu maarufu sana wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawajibika kwanza kulitambua hilo kwamba Taifa Stars sasa inakwenda kucheza huko. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa mashabiki wa timu yetu hii ya taifa, tujitokeze kuishangilia timu hii. Lakini kama utamaduni wetu ulivyo, wakati mwingine tuna kawaida ya kuisindikiza hii timu. Tunao Watanzania wengi waliopo pale Misri, tunaomba wajitokeze diaspora kushangilia timu yetu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi ambaye yuko pale na yeye tayari ameshaipokea hiyo timu kule Misri na wapo tayari katika mazoezi. Lakini kuna Watanzania ambao wanaishi nchi jirani na Misri, Pale ni jirani tu, unasafiri unafika faster. Wajitokeze Watanzania tunaoweza kutoka hapa kwenda, tujiandae sasa tarehe 24 twende tukashangilie timu yetu hii ya Taifa Stars. Na kama mnavyofahamu, rais wetu mpendwa amesema kabisa kwamba anakwenda kumlipia kocha ambaye anakwenda kufundisha. Serikali imesema huyu kocha tutazingatia. Serikali hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kuhakikisha kwamba kocha yupo imara na anapata stahiki zake vizuri kabisa. Kwa hiyo serikali itakwenda kulipia kocha, lakini na sisi serikali hatuko nyuma. Tumesema timu yetu ya Taifa Stars haitaenda peke yake, lazima wizara tuisindikize na wadau wote tujipange kuisindikiza. Na tayari nimeshamwelekeza naibu wetu waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, kama mnavyoona kijana hodari kabisa, mpiganaji fighter, yeye ataongozana na wadau wengine kwenda kwa ajili ya kusimamia masuala ya ushindi pale Misri. Kwa hiyo na yeye yuko tayari kama mnavyomuona kuongozana na timu kuhakikisha kwamba wanarudi na ile bendera ya kuipeperusha timu hii na kuipeperusha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, warudi na ushindi wa kishindo baada ya kucheza tarehe 24 pale Misri. Kwa hiyo naibu waziri tayari kabisa yuko tayari kuongozana na huo msafara ambao utakuwa pamoja pale nchini Misri. Kwa hiyo ndugu wana michezo, nitumie fursa hii kwa kweli kuendelea kuwaomba Watanzania na wapenzi wa mpira ya miguu kujitokeza kwa wingi kushangilia timu yetu ya taifa wakati wa mchezo huu utakapofanyika kule nchini Misri, lakini hata hapa Tanzania. Kama mnavyofahamu, shabiki namba 12, timu kwa kawaida ina watu 11, lakini shabiki na yeye ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo mashabiki na sisi tuna namba zetu, lazima tujitokeze, lazima tushangilie Taifa Stars, Taifa Stars oye! Hivyo ni vema tukajitokeza kama jinsi ambavyo tumejitokeza kwenye timu zetu kubwa za Simba na Yanga. Hapo tujitokeze online, tufuatilie, tuwashangilie wanaoweza kusafiri, ruksa. Mambo yote yamekaa vizuri. Kwa hiyo aidha Watanzania wajitokeze kusafiri, kuangalia kwenye mitandao. Sasa hivi Watanzania wako vizuri, itaonyeshwa live na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wakati ni sasa, na itakapokuja kuchezwa hapa tarehe 28 tujitokeze kwa wingi. Timu yetu ina watu 11, namba 12 ni sisi mashabiki wenyewe, ili kutia moyo wachezaji wetu waweze kucheza vizuri, waweze kushinda. Kwa hiyo sisi tuko imara kabisa. Serikali inatoa wito kwa wachezaji na makocha kuhakikisha wanapambana ili kufuzu katika mashindano haya makubwa katika bara letu la Afrika. Haya ndio mashindano makubwa katika bara la Afrika.